Wa West TV.
Na uhali gani mtazamaji wa West TV unitufuatilia popote pale ulipo, ikiwa ni siku nyingine ni ukaribishe tupate uchambuzi wa Shafii Dauda kuhusu usajili wa Clatos Chota Chama ndani ya kikosi cha Yanga, lakini pia issue ya Clatos Chota Chama kusalia ndani ya kikosi cha Simba. Hapa tunakwenda kupata mtazamo wake Shafii Dauda, yeye kama moja ya wachambuzi wakubwa nchini Tanzania akitokea pale CMG, yani Clouds Media Group. Kikubwa, kama bado haujawa miongoni mwa familia yetu hii ya michezo, haujachelewa, unaweza kubonyeza maandishi hapo chini yaliyoandikwa neno subscribe ili wa kwanza kupata habari zetu mbalimbali punde tutakapokuwa tukizichapisha. Na Shafii Dauda kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuchambua ishu ya Clatos Chota Chama kujiunga na kikosi cha Yanga, lakini pia kusalia ndani ya kikosi cha Simba. Mtazamo wake upo hivi, anasema msimu wa 2018-19 Simba Sports ilikamilisha uhamisho, yaani usajili wa Clatos Chota Chama kutokea Lusaka Dynamos ya Zambia. Misimu mitatu ya mafanikio akiwa na Simba ikawavutia RS Berkane ya nchini Morocco. Kama ambavyo mpira ni biashara, 21-22 Mwamba akajiunga na Berkane nchini Morocco kutafuta changamoto mpya. 22 Mwamba akarudi Simba baada ya mambo kutokuwa mazuri huko RS Berkane ya nchini Morocco, akarejea nyumbani. Kurudi kwake Simba hakukuwa bora sana kama awali kwa maana ya kushinda mataji. Hatimaye msimu wa 23-24 wamemaliza Simba ipo nafasi ya tatu NBC Premier League. Chama hakuna experience mpya anayohitaji akiwa Simba. Miaka 33 sasa, anahitaji zaidi pesa na sio sifa, na kwa maana hiyo huu ni muda wakati sahihi wa yeye kuondoka Simba na ni wakati sahihi pia Simba kuachana na Clatos Chota Chama. Tetesi zinasema kuwa asilimia 51 na zaidi Mwamba atajiunga na Yanga msimu ujao kwa makusudi kabisa. Simba wanatakiwa kuruhusu hili litokee ili kujipa nafasi ya kutengeneza Simba mpya, na kuna baadhi ya wachezaji wengine wakubwa sana walikuwa kwenye viwango vikubwa walishawahi kuondoka ndani ya kikosi cha Simba. Kwa nini sio Clatos Chota Chama? Na msimu wa 2021 Yanga walikuwa na mastaa kibao kama Mukoko Tonombe pamoja na Haruna Niyonzima, lakini baadaye kwa ajili ya kuijenga Yanga bora kutoka kwenye lineup ya 2021 waliobaki mpaka sasa ndani ya kikosi cha Yanga ni Zawadi Mauya pamoja na Kibwana Shomari ambao nao hawana asilimia 100 ya kuanza katika kikosi cha Yanga cha sasa. Simba wasihofu juu ya tetesi pendwa ya kila msimu ambayo inaenda kuwa kweli kuelekea msimu ujao, kama alivyoondoka Kagere, Lwanga na Muga, basi waingie sokoni kutafuta bidhaa mpya na waruhusu Chama atafute changamoto mpya, ameandika mdogo wangu Tariki Finest. Shafii Dauda amemaliza kwa kutoa credit kwa aliandika uzi huu kuhusu Clatos Chota Chama. Bana, wewe pia tuandikie maoni yako katika sehemu ya comment. Unafikiri Clatos Chota Chama endelee kusalia ndani ya kikosi cha Simba au ni muda sahihi wa Chama kuondoka na kutafuta makazi mapya sehemu nyingine? Hii ni West TV.